Mambo mengi sana tunayoyafanya yanafanana na watu wengine, lakini kwa dhumuni la kusimamisha brandi au chapa za biashara yetu ni lazima tuwe watu wa tofauti na washindani wetu. Sasa kuna njia tano muhimu sana ambazo unatakiwa kuzitumia kuhakikisha kwamba unajitofautisha kwenye biashara yako. Jambo la kwanza kabisa, inatakiwa ujitofautishe kwa ujuzi ama taarifa. Ni lazima uhakikishe unakuwa na taarifa ya kutosha kuhusiana na jambo ambalo unalifanya kwa sasa. Na Waingereza wanasema knowing brings confidence. Bila kujua uwe na uhakika kwamba utapoteza ujasiri wa kufanya kwa uzuri kabisa na kwa ufanisi jambo ambalo unalifanya kwa sasa. Na katika kusanyiko kubwa la watu wanaofanya jambo kama la kwako, njia pekee ambayo itakusaidia kustand out na kuonekana wa kipekee ni kuhakikisha kwamba unakuwa na taarifa nyingi zaidi au ujuzi mkubwa zaidi kwenye hilo eneo kuliko washindani wako. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba unakuwa bora. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba hakuna limit ya kuwa bora. Kila siku dunia inazalisha watu bora na kila wakati dunia inawapa nafasi watu ambao ni bora, wataalamu, manguli, watu ambao wameshindikana, wamefanya zaidi ya kawaida, wameshatoka kwenye kundi la watu ambao wanafanya vitu katika namna ya kawaida. Sasa hii ni njia ambayo itakusaidia kustand out na kuwa wa peke yako, kuwa na upekee wako katika kitu ambacho unakifanya. Ukweli ni kwamba katika watu wote ambao wanafanya kitu kama cha kwako, watu wengi wanafanya kikawaida. Watu wengi sana wanafanya katika namna ya kawaida. Ili uweze kusimama mbali nao, uonekane sokoni, lazima ujifunze kuwa bora na uwe mtu bora katika hilo eneo, ndipo ambapo utaweza kusimama na kuonekana sokoni. Jambo la tatu ambalo litakusaidia kujitofautisha kwenye soko au kujitofautisha na washindani wako ni uaminifu. Uaminifu limekuwa ni swala ambalo linachukuliwa kwa udogo, lakini nimekuwa nikiwaambia watu kwamba ili mtu aweze kufanya kazi na wewe kwa uhakika ni lazima kuwe na kitu kinaitwa trust. Nitoe mfano, tunapokuwa tunasafiri, ile kitu kinachotupa ujasiri wa kumwamini na kukaa ndani ya gari mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari ni ile tu kwamba tuna imani na dereva anayetuendesha. Kwa hiyo ili tuweze kufanya biashara na wewe ni lazima tuwe na imani na wewe. Na kinachowafanya watu waweze kukulipa, kuchukua fedha zao na kukupatia ni imani. Kwa hiyo ni lazima utengeneze uaminifu kwenye biashara yako ili uweze kustand out na kuonekana wa peke yako katika kusanyiko kubwa la watu wanaofanya kitu kama cha kwako. Na watu wengi sana wamekuwa wakiuliza kwamba kwa nini mtu fulani akitangaza darasa fulani watu wanalipia, na kwa nini mtu huyu akitangaza darasa hilo hilo watu hawalipii? Tofauti kubwa ni uaminifu. Uaminifu ni kufanya kila kitu kwa wakati uliokusudiwa na kwa watu waliokusudiwa. Kama unafanya jambo ambalo unatakiwa kuwaeleza wateja wako kwamba utafanya labda deliverance kwa muda fulani, hakikisha unafanya hivyo kwa wakati ili kuhakikisha kwamba unatengeneza some sort of trust kwa wateja wako. Trust ni brand, na hakikisha kwamba uaminifu unaishi kwenye akili ya watu, ndipo ambapo utakuwa tofauti sana na watu wengine. Na jambo la nne, hakikisha unajitofautisha kwa kitu kinaitwa bei, price. Wazungu wanasema cost. Hiki ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya uwe wa tofauti sana. Unaweza kuwa kwenye kusanyiko ambalo wote mna ujuzi sawa, wote ni waaminifu, wote mna ubora sawa, lakini bei sasa ni kitu pekee ambacho kinaweza kikakufanya uwe mtu wa tofauti sana. Na mara nyingi hapa lazima ujue kuseti bei kimkakati. Hakikisha unapanga bei katika namna ambayo inaendana na ubora wa kazi zako au bidhaa zako. Watu wengi sana wamefeli kwenye ile eneo kwa sababu unakuta mtu bado ujuzi wake uko chini sana na vitu vyake ni vya kawaida sana, lakini anataka watu wamlipe zaidi, anataka watu wampe thamani tofauti na vile vitu anavyovizalisha. Ni muhimu sana kujua kwenye kusanyiko la washindani wako Ni muhimu sana kujua kwamba bei inaweza ikakufanya uwe mtu wa tofauti zaidi na ukaonekana bora kwenye soko na ukasimama peke yako kwenye washindani wako. Jambo la tano na la mwisho ambalo linaweza likakutofautisha na wateja wako, unaweza kujitofautisha kwa kuwakumbuka na kuwasalimia wateja wako. Hiki ni kitu ambacho watu wengi sana huwa hawafanyi, lakini ukweli ni kwamba wateja wanapotaka kufanya kazi na wewe, lazima kuna kitu kinaitwa memorization. Wanakumbuka mtu ambaye wanaweza wakafanya naye kazi kwa wakati huo kulingana na demand na uhitaji wa muda huo. Kwa sasa tunapokusisitiza ujenge msisitizo wa branding na mwendelezo wa branding, ni kusema kwamba umwambie mteja akukumbuke kila wakati na aweze kukufikiria kila anapopata uhitaji na bidhaa au ujuzi wako. Kwa hiyo kuwakumbuka na kuwasalimia wateja ni kuambia kwamba niko hapa, unapokuwa na uhitaji wa jambo langu hakikisha unanitafuta mimi. Ni kitu ambacho kinaonekana ni cha upuuzi, lakini unapokuwa na tabia ya kuwakumbuka na kuwajali wateja wako, uwe na uhakika kwamba kila wakati watakapokuwa na uhitaji watakuwa na nafasi ya kukutafuta na kufanya biashara na wewe. Sijajua katika njia hizi tano ni kitu gani hasa kilikuwa kinakukwamisha na kinakukosesha ufanisi kwenye eneo ambalo unalifanyia kazi kwa sasa. Unaweza ukaniandikia hapa chini kwenye comments, tukaendelea kushauriana hasa kwa dhumuni kubwa la kusimamisha brand na chapa kwenye ili soko na ulimwengu wa ushindani. Golden Age Television, vijana wanapaswa kufahamu.